Naamini viongozi wetu ili wanalijua na watalifanyia kazi, kwa sababu Simba ni kubwa. EF leo wameendelea kupambana. Unajua kila mtu anayecheza na Simba anahisi anacheza na klabu kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo anajipambanua, atafute draw au ashinde. Na ndio maana unakuta timu ikiifunga Simba watu wanakwenda kufanya sherehe. Timu wakidraw na Simba watu wanafanya maandamano. Kwa hiyo leo EF tumemfunga goli moja, linamtosha, ndiyo dozi yake aliyopewa.
Mmekaa kileleni japo watani zenu bado wana mechi mbili mkononi. Unawaambia nini sasa na kesho wanakipiga pale Mwanza na Kagera Sugar?
Mimi wale siwezi kuwazungumzia kwa sababu hawanipi joto, hawanipi baridi. Mimi nawaona wa kawaida tu. Kama umeingia makundi unakwenda kupokelewa na maua airport, mimi sio ni chochote cha kunisumbua Simba Sports. Sisi tunaangalia mpira. Kwa hiyo sisi, mimi niwaombe tu wana Simba, tukutane tena Lupaso tarehe 16, tuje tucheze na wenzetu Namungo. Ndiyo target yetu. Sisi ni kutafuta pointi 3 na kuendelea, kwa sababu sasa hivi huwezi ukasema tunafikiria mashindano tena ya kimataifa mpaka mwezi Februari. Kwa hiyo tuombe tu wana Simba tuendelee kuja kuishabikia Simba yetu. Leo imenisikitisha kuona mashabiki wamekuja wachache uwanjani. Jamani, hii ndio Simba yetu. Iwe tumefungwa, tumedraw, tumeshinda, naomba tuje uwanjani kwa ajili ya kuwapa wasapota wachezaji wetu.
Shukrani.
Asante.
CEO Babra, mwenyekiti wa bodi Sam Try Again pamoja na mwenyekiti wetu Alipoteza Mangungu pamoja na Mo Dewji. Timu kubwa kama hii ya Simba haipaswi kuwa tumecheza leo mechi ya 10 leo tunakosa fitness coach. Ni aibu, ni aibu kubwa. Viongozi wanatakiwa wajitathmini. Tunahitaji fitness coach wa haraka zaidi, kwa sababu hiyo ndio umeona majeraha kila mechi tukicheza tunapata majeraha. Mechi ya juzi ya Singida umeona amerejea Peter Banda kutoka kwa majeruhi. Kafika akacheza mechi moja ambayo imetupa matokeo baada ya sababu yake imetupa matokeo, lakini hakumaliza mechi, akarejea kwenye majeraha tena. Hii maana yake nini? Tofauti yake maana yake wachezaji hawako physical fit kiufundi au kitaalamu. Kwa hiyo tunahitaji kocha ambaye atakuwa na weledi na skills za viungo, kocha wa viungo halisia mwenye taaluma yake, mwenye CV zake, ambaye atakuja ndani ya benchi la ufundi, atasaidiana na wataalamu waliopo Juma Ramadhani Mgunda, Selemani Matola pamoja na wengine, ili physical fitness ya kila mchezaji mmoja mmoja iimarike na ijengeke. Na hii kadhia ambayo inatukuta ya kupata majeraha mara kwa mara tuweze kuiepuka, kwa sababu kesho kutwa tu hapa tarehe 16 draw inakwenda kuchezesha inakwenda kuchezwa ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kupangwa group stage. Tunakutana na watu miamba majanti wacheza kwa hali hii tunaocheza hapa, hii tutakwenda kutoa matokeo ambayo hatutarajia na yatumiza watu wengi. Kwa hiyo tunaiomba management ya Simba ijipange, ituletee physical fitness haraka, kocha wa fitness coach haraka, lakini pia kocha wa makipa anahitajika hapa, tuwe naye kocha mzuri aje. Lakini pia kwa engo nyingine waangalie tupate mkurugenzi wa ufundi. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kama tuna malengo makubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi, tuna malengo makubwa ya kuchukua FA, tuna malengo makubwa ya kufika kimataifa huko nusu finali. Lazima tujijenge kuanzia benchi la ufundi, wachezaji moja moja. Ukija kuangalia hata leo performance ya Augustine Okrah alikuwa sio ile. Augustine juu sana. Leo kitu ukimwangalia kama vile amedota, anagusa moja, hata ile mikimbio ambayo ile dribbling ambayo anaifanya haikuwepo. Ile ilikuwa kwa nafasi yake. Kama vile wachezaji walikuwa wanacheza kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, sio kitimu. Pamoja na formation ambayo nao nzuri ya hiyo 4-2-3-1 ambao kuanzia viungo wawili katikati, lakini bado haijatulipa. Haya matokeo leo tumeyapata si kwa sababu tumeperform bora, hapana, ni kwa sababu tu ya uzoefu ya wachezaji walionao na juhudi za mchezaji mmoja mmoja ambao wamezifanya, ndio maana matokeo haya tumeyapata. Kibinafsi sijaridhika na matokeo ingawa tumeshinda.
Matatizo yanatoka mechi ya Azam kwa kweli, shida kwanza hatuna kocha wa viungo. Na ukikumbuka hata msimu ulioisha tulikuwa hatuna kocha wa viungo na ndipo matatizo yalipoanzia. Juzi tumeenda kucheza na Singida tukawa tumetoa sare. Juzi tumeenda kucheza na Singida Big Star tumekosa pointi 3. Lakini ukiangalia uhalisia wa Simba ilivyo na ukubwa wake, kwa kweli ni aibu kwetu sisi mashabiki. Unaona hata uwanjani mashabiki hakuna. Ni kwa sababu gani? Yaani ni kama vile wanapoteza ile morali ya timu yao, wanapoteza imani ya timu. Hatujui kama shida iko wapi, lakini kiuwezo umeshuka. Mchezaji mmoja mmoja unaangalia kama Okrah, sio Okrah mwenyewe ametoka kwenye majeraha, amerudi tena leo, unaona uwezo. Juzi umemwona Peter Banda alitoka kwenye majeraha akarudi akatupa goli moja tena akarudi kwenye majeraha.